Hii hapa ni video clip ambayo imewagusa watu wengi katika mitandao ya kijamii ikimuonesha mfungaji kinara katika kikosi cha Simba Moses Phiri akiwa pamoja na Peter Banda. Hawa hapo inafahamika kwamba walikuwa wanauguza majeraha yao, lakini kwa upande wa Peter Banda inafahamika kwamba yeye ameshaanza mazoezi mepesi, lakini kwa upande wa Moses Phiri huyu bado hajarudi katika mazoezi, bado anauguza majeraha yake. Lakini hii video ya wao kuwa pamoja na walikuwa wanapitia katika kipindi cha kuuguza majeraha yao imewagusa watu wengi katika mitandao ya kijamii na watu wameguswa katika hali ya positive way. Lakini kwa upande wa Moses Phiri ambaye yuko katika mbio za kutafuta kiatu cha mfungaji bora ambaye anafukuzana na Mayele akiwa na magoli yake 10 huku Mayele akiwa na magoli yake 14, chini yao akiwepo Bocco ambaye anakuja kwa kasi. Yeye alipata majeraha dhidi ya mchezo wa Kagera Sugar ambapo Simba walitoka sare ya goli 1-1, na katika mchezo huo Moses Phiri hakufunga. Lakini kuna mechi zilipita kadhaa Moses Phiri ni kama alistaki akabakia kwenye magoli hayo 10. Watu wengi wanahamu aanze mazoezi na arudi katika kikosi ili aanze kufukuzana na Mayele. Watu wengi walikuwa wanapenda bato yao ya Zambia pamoja na Kongo, lakini Bocco ni kama anawaokoa Simba, yuko pale na magoli yake 9. Je, una mtazamo gani katika hili? Simba wameweka kambi yao huko Dubai kwa ajili ya maandalizi ya mechi za ligi kuu ya NBC pamoja na klabu bingwa Afrika. Na hii hapa ni video ambayo imewagusa watu wengi katika mitandao ya kijamii. Acha komenti yako. Mimi naitwa Hassani Thabiti.